Manika by Pillars of Faith. Good morning, habari ya asubuhi. Manani ya malaika upeo wa macho. Tuweze kupata dua. Mungu wetu, asante kwa asubuhi njema. Napenda kuanza kipindi hiki uweze kuwa nasi, tubariki sote pamoja na msikilizaji katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen, amen, amen. Basi mtu wa Mungu, vipi?
Niko poa, niko salama kabisa.
Uko salama?
Umeshindaje?
Nashukuru sana kukuona siku ya leo.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Asante. Basi leo tuna mtazamo leo, mzee wa kazi, tuweze kupata kuzungumzia mbona imefika wakati katika jamii, hasa katika dunia yetu siku ya leo, hatuna maadili hasa na hata utaratibu wa kutumia mitandao vizuri.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa sababu ukiangalia mitandao kuna watu ambao jamani, wakikaa tu hivi, yani wanaangalia tu kitu ambao wangeweza kutumia na kuweza kuisambaa katika sehemu mbalimbali ya mitandao yao.
Mhm.
Sasa sijui tumekosa maadili kiasi gani mpaka tunachukua jambo fulani ambalo mtu alisema huenda ni kuteleza kwa mdomo, tunapata kuweza kuitumia kuweza kupata kuweza kujifurahisha.
Ndio. Mhm.
Sijui tatizo ni wapi, tunatumia mitandao vibaya ama tumekosa maadili ya kuweza kuheshimu.
Lakini kitu ambacho watu hawajakijua ni kwamba kuna sheria ambayo imetiwa saini na rais wiki moja iliyopita, takriban wiki moja, si hata wiki moja, tuijaza wiki, takriban siku kama 5 zilizopita, kwa sababu ilikuwa Thursday asubuhi.
Yes, yes. Mhm, mhm. Yes. Mhm, mhm. Yes. Mpaka siku ya leo sasa.
Ndio.
Yes.
Actually ni wiki moja, takriban wiki moja iliyopita.
Mhm. Mhm.
Na sheria hiyo inazungumza kwamba mtu yeyote ni matumizi mabaya ya kompyuta, na inaitwa the Cyber Crimes and Computer Misuse Act of 2024.
Mhm. Sasa hii ni mbichi kutoka jikoni ama imekuwapo?
Ilikuwepo, lakini ni amendment.
Yes. Oh, imefanywa sasa, imebuniwa vizuri sasa.
Ndio wameiketia chini wakatazama.
Asante sana.
Na mambo haya yametokea.
Mhm. Mm.
Unakumbuka mwaka 2024, vijana wa Gen Z waliweza kurambaza kwenye mtandao wa Twitter na kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Facebook, ikiwemo Instagram.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Waliweza kurambaza picha za viongozi mashuhuri ikiwemo hata rais wa jamhuri yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Uganda, wote hao, hata rais wa Nigeria Mzee Tinubu, walimuweka kwenye lile ndiyo jeneza wakiwa wameweka uso wake mle ndani.
Mhm. Mitandao pale. Ehe.
Kwa hivyo ile heshima, umenipata?
Jamani. Ehe.
Ile heshima kwenye mitandao ya kijamii imeanza kushuka.
Ehe. Imeanza kushuka by the way kabisa.
Ndio wakati huo sheria haikuwapo ya kushikilia.
Mhm. Mhm.
Na wakati sheria hiyo ilipopitishwa, niliona watu wengi sana walikuwa wakiulizana ya kwamba huyu sasa ameanza kumaliza kile kitu ambacho wanaita freedom of speech and expression. Lakini pia unajua mwananchi anafaa aelezwe ya kwamba freedom of speech and expression haimaanishi ya kwamba umkosee heshima mtu mwingine katika harakati za wewe kujielezea.
Kweli kabisa. Kweli. Nakubaliana na point yako vizuri kabisa. Yaani umeweka vizuri.
Unanipata? Ndio, unanipata? Kwa hivyo ni vizuri tuambizane ukweli,
Yaani kumbe mwenzangu namuumiza mwenzangu
kwa sababu una ule uhuru wa kuzungumza tu.
kwa sababu ati nilipatiwa nafasi ya kuweza kuongea kibinafsi.
Sasa kwa faida ya msikilizaji, kwa sababu nina nakala hiyo, na ni vizuri sana mwananchi wa kawaida aweze kutafuta nakala hiyo.
Mhm. Yes.
Tutakuwa tunarambaza nakala hiyo kwenye ukurasa wa Facebook, ndio ili msikilizaji, kila msikilizaji aweze kuipata, ili aweze kusoma angalau asije akasema ya kwamba ni mambo ambayo yanafanyika na hawezi kuyaelewa.
Wa Facebook ya studio. Mhm.
Inasema hivi: The section of the Computer Misuse and Cybercrimes Act in this act is referred to the Principal Act as amended as follows.
Mhm.
Is amended as follows. Ndio hii. A person who creates or operates a website or sends a message through a computer system with the intention or to induce the user of the website or the recipient of the message to disclose personal information for an unlawful purpose or to gain unauthorized access to a computer system commits an offense that is liable upon conviction to a fine not exceeding 300,000 shillings or to imprisonment for a term not exceeding 3 years or both.
Mhm. Mhm. Wow. Kwa kusema tu jambo unapata kuweza kuhukumiwa miaka mitatu.
Lile jambo ndio, kuna lile jambo ambalo mtu anaweza kufanya, ama unatengeneza website ambayo unajua kuna watu ambao wanafanya hizi kazi za wash wash, eh? Umenipata? Hao watu ambao wanaosha watu hao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndio wanapatikana. Mtu anajaribu kukuambia kitu hivi, anakuconvince ufanye kitu ambacho haukutarajia ukifanya na kitu ambacho si kizuri.
Mhm. Mhm.
Kabla unajua, kabla pia haujapatwa na fraud, utashikwa na hii kwanza.
Watakupepeta.
Utapigwa hiyo.
Nani wazuri?
Haya. Unajua bado inaendelea, ipo.
Yes.
Tuchanue bwana, tuchanue mzee wa kazi, tuchanue.
Naendelea kuangalia. Kuna hii inaitwa cyber harassment. Inasema hivi: a person who individually or with other persons willfully communicates either directly or indirectly with other persons or anyone known to the other person commits an offense if they know or ought to know that their conduct is one, likely to cause those persons apprehension or fear of violence to them or damage or loss to other person's property, or detrimentally affects the other person, or is in whole or part of an incident or grossly offensive nature and affects the person. Sasa kitakachokuwa ni hiki: a person who contravenes an order made under this section commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 1 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 6 months or both.
Yaani kuongea tu kajambo.
Kazi ya unajua kuna wale watu, unajua watu wanasema moshene si mbaya. Watu wanazoea, wanaweza sengenyana sengenyana, watu mnatembeza tembeza mambo ambayo sio ya kweli. Na hapo pia najua nasema ya kwamba who communicates directly or indirectly with another person kwa jambo ambayo itaenda kuleta vita ama itasukuma woga kwa mtu, utatoa milioni 1 ama ufungwe miezi 6 ama ufanye vyote, ufungwe miezi 6 na utoe milioni 1. Nakwambia watu bado hawajapata nafasi ya kusoma hii act ambayo rais aliweza kuikubalia, na kuna ile ambayo naitafuta sijaifikia, nitakuwa namsomea msikilizaji, ambayo utafungwa kifungo cha hadi miaka 10
kwa sababu ya kuzungumza tu jambo
ama utoe milioni 20.
Ngoja kwanza mwalimu wangu.
Ndio.
Kuna kitu nimepata kukielewa vizuri hapa kutokana na jinsi umetueleza, kutokana na jinsi tunapata kuweza kutumia. Kumbe kuna sheria hizi zipo kwa sababu fulani.
Ndio.
Jambo la kwanza, ipate kulinda heshima na haki za watu.
Ndio.
Tunaeneza hizi picha za video na pia vile watu bila ruhusa yao kama njia mojawapo ya kuweza kuwaumiza.
Ndio. Ndio.
Na inapoenea hivi, jamani msikilizaji, jua hii, kuna mtu pia sehemu fulani ana biashara na pia kwa kuongea kwako na biashara na kuna wale ambao wana zile biashara za kidijitali inapata kuweza kuwaumiza.
Ndio.
Kuzungumza kwako pia inaweza kupata kuweza kuletea mtu uchochezi wa kuweza kupata kuharibu, inaitwa self, hali ya kujieleza, self esteem inapata kurudi chini
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa sababu ya kunena tu jambo. Na umesikia sheria imesema ukipata kuweza kushikwa, it is either uende jela miezi 6, jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili utoe milioni 1, jambo la tatu.
Kwa hiyo hiyo ambayo nimesoma hiyo ya cyber harassment, sikumalizia kusoma vifungo vyote.
Yes. Aya, soma.
Wacha nisome, wacha nisome adhabu ya hivyo vyote, ya kwamba inasema hivi: a person who commits an offense under subsection 1 is liable on conviction to a fine not exceeding 20 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 10 years or both.
Tueleze, yes.
Ya pili inasema a person may apply to court for an order compelling a person charged with an offense under subsection 1 to refrain from engaging or attempting to engage in or enlisting to help of another person to engage in any communication complained of under subsection 1. Umenipata?
Hey, hey.
The court may grant an interim order and shall hear and determine an application under subsection 4 within 14 days. So kumaanisha kwamba ukishikwa na cyber harassment, la kwanza kabisa ukipatikana na hatia hiyo. By the way, unajua watu hawaelewi cyber harassment ni nini. Mtu anaweza posti picha yake pale kwenye status, kisha wewe uichukue utengeneze nayo meme.
Memes, yes. Maneno ya ucheshi, eh?
Utakuwa umebody shame. Ndio, utakuwa umebody shame huyo mtu kwa mfano, utakuwa umefurahisha umati, lakini akipata ujumbe huo na apate kwamba ni Brian, akikuchukua chako kitakuwa motoni. Utafanya maneno unazungumza hivi hadharani, mambo ambayo ni ya kueneza chuki ama ya kuleta uoga, ya kueneza, ya kuleta mambo ni kama unaonyesha ni kama unataka kuleta vita.
Alright, kabisa.
Ni milioni 20 ama ufungwe miaka 10 ama vyote viwili.
Kwa imagine mzee wa kazi, kwa kutumia tu maneno hapa, hata wena ni maneno tano ama statement tu moja inakufanya ukae jela miaka 20,
Ndio. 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 Inakufanya unakaa jela na unaweza lipa mamilioni.
na hata pia unaweza fanya zote tatu.
Na ni masuala ambayo hata Biblia imesema ya kwamba kwa hivi vyote sema machache na shughulika na kazi zako. Wachana na watu
Tazama na unyamaze.
Na ujiendee.
Na hata pia Yakobo anasema hivi, jamani, kuwa mwepesi wa kusikiliza kuliko kufanya nini?
Ndio. Kwa kusema.
Kusema.
Let us refrain. Na kwa wazazi wote ningependa kuwa rahi, kwa sababu si vizuri. Si vizuri. Si vizuri vijana wakienda korokoroni. Si vizuri vijana wakifungwa jela. Kwa sababu ya mambo ambayo wanaweza jiepusha nayo.
Mzee wa kazi, nimeangalia hivi nikawa nafikiria ni nini kitafanya mtu atumie mitandao vibaya.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumekosa kuwajibika. Hatuna nafasi ya kuweza kupata kuchukua sehemu na kufanya sehemu yetu. Namba 2, sehemu ya pili, hasira na msongo wa mawazo.
Ndio.
Ninaweza kuwa na hasira kwa sababu ya kitu fulani, lakini ili nipate kuweza kuipunguza ama kuitoa, natafuta mtu mwingine awe victim kwa kuweza kumweleza sehemu yani kuweza kumuhit.
Lakini unajua, Ndio. By the way, kitu ambacho pia msikilizaji anafaa ajue ni kwamba kuna kitu inaitwa verbal assault.
Yes.
Kuna verbal vita vya kimaneno.
assault,
Tuko na physical assault na we have verbal assault.
Verbal.
So wajichunge sana. Wajichunge sana. Hata ukiwa na hasira kiasi gani, ni kazi yangu kukuelimisha kama msikilizaji ya kwamba asije akajipata mahala hapa.
Mtu yeyote.
Ndio. Kwa sababu iwapo evidence itapatikana ya kwamba ulisema mambo hayo, milioni 20 zitatoka wapi?
Utauza nini upate hiyo milioni 20?
Kwa hivyo itabidi umetumikia kifungo chako cha miaka 10.
Na unajua hiyo jamani.
Na jaji anaweza amua asikutume Kapsabet na kule hapana raha, ama utumwe Kamiti.
Hakuna raha.
Hapana raha pale.
Alafu pia jambo lingine, mzee wa kazi, ni ukosefu wa maadili mtandaoni.
Ndio.
Digital etiquette. Hatuna hiyo. Jamani, tunapata kuweza kuelimisha wasikilizaji wetu siku ya leo. Jamani, tumia mtandao tu. Tazama, pita.
Na ujiende.
Tazama, pita ukaende. Fahamu mambo, jua kitu fulani. Lakini jamani, kwa sababu wanasema mitandao haisahau. Nitakwenda katika sehemu mbalimbali ya mzee wa kazi.
Ndio.
Nitaandika jambo.
Ndio.
Mtandao hautasahau.
Ni kweli.
Kuna siku nakuja kusimama pale katika center kule, ama kule mjini kule.
Ndio. Ndio.
Niwaambie jamani, nataka kuweza kuwania kiti fulani cha ugavana.
Ndio.
Na hapo kuna kazi ya watu fulani ya kwenda kuchakura katika mitandao. Huyu jamaa aliwahi onekana wapi?
Ndio.
Aliwahi ongea nini?
Aliwahi sema nini?
Atakaye sema, alisema nini? Ili tuweze kujua kweli atawajibika kuweza kuletea mambo mazuri. Jambo la pili, siasa na ukabila.
Ni kweli.
Wakati wa kampeni na mijadala ya kisiasa, wafuasi wanapata wa pande mbalimbali tofauti hutumia mitandao kuweza kupata kushambulia upande wa pili.
Ndio.
Wanafikiria kuwa ni kuweza kupata kumbe wanachochea chuki zaidi na tabia kama hizi. So tunatumia mitandao kuweza kupata kutusi wengine na kuweza kuchochea siasa na muumiza kimawazo.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Aturehemu ndugu yangu.
Aturehemu. Kwa sababu kama tunakwenda hivi jamani, mtu wa Mungu, I don't know kile kimebakia upande wa pili kwetu.
Acha aturehemu. Ndio.
Juu kama imagine hawa watu ambao tunapata kuweza kuzungumza tu mtu ovyo ovyo tu. Iwapo sheria hii itawekwa na ipate kuweza kuwajibika katika ulimwengu huu, kuna watu watalala ndani kupitia kabla mwaka huu uishe. Kuna watu wengi sana watakuja kulala ndani.
Ndio. Kwa sababu tu ya sheria hii.
Wengi sana.
Kwa sababu ya sheria hii.
Kwanza mitandao hizi mitandao by the way ni sawa.
Ndio.
Utafanya ndio utafuta siku ya leo.
Ndio.
Kuna uwezekano pia. Unajua siku hizi ulimwengu huu ni wa dijitali.
Ndio.
Vitu havipotei rahisi.
Si kwa urahisi.
Kuna watu wa kurecover vitu ambao umeficha kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Na ndipo nasema jamani, kuwa mwangalifu kile unasema. Jamani mwananchi, jamani mtumishi wa Mungu, jamani mshiriki, mwananchi yote yule.
Jitazame.
Chukua jukumu la kufikiria kabla ya kuandika hilo jambo.
Chunguza. Chunguza.
Mbona basi Orina J, mbona hatuambiangi watu kuhusu upendo wa Yesu? Lakini kama ni kukubomoa kimtandao, nitafanya vizuri.
Watu Ndio. Atakuwa anajituma sana. Yaani ile nafasi kidogo amepata, ataweka maisha yako hatarini.
Hata huwezi ambia watu jamani Mungu anakupenda peke yake hiyo.
Jamani, Lakini watu unajua wanasema ya kwamba nilikuwa napitia wakati mwingine kwa mtandao wa kijamii anasema there is never a dull day in Kenya.
hiyo.
Jamani.
It is never a dull day in Kenya.
Tukiamka tu asubuhi hivi.
Yaani inamaanisha kwamba mtu anaamka asubuhi amefikiria vita.
Ehe. Ehe.
Naamini ya kwamba ulimwengu mzima hakuna nchi ambayo ina cyber bullies
Mhm. Kama Kenya.
kama Kenya. Na sheria hii naamini ya kwamba itakuwa inasaidia kutame. There are some individuals wenye wamepitia shida sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Wengine wamekuwa body shamed, wengine wametukanwa kwa sababu ya vile ambavyo wanafanya.
Kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli.
Lakini sheria hii itakuwa inawasaidia.
Mm.
Lakini la msingi zaidi ni kwamba sisi tunawarai wasikilizaji waweze kujiepusha kabisa na mambo kama haya.
Mhm. Unajua, nilikuwa najiuliza iwapo dada yangu anaelezwa hivi katika mitandao, nitafanya nini?
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Kila mtu akijiuliza swali hili.
Hasira itanijaa.
Ndio.
Eh?
Na iwapo kila mtu atajiuliza swali hilo,
Na iwapo Orina nitakupata,
ndio.
nitakubomoa ile hujawahi ona, kwa sababu hasira nahisi kwa hiki kitu kimejaa, lazima nikitoe kwa kupitia nini?
Ndio.
Physical, tupigane.
Ndio. Mm-hmm.
Alafu pia kuna ndoa mtandaoni.
Ndio.
Kuna familia fulani ambao wamepitia hali ngumu sana. Walifanya maamuzi yao, wakaelewana, wakaamua kuishi pamoja. Wewe inakuhusu na nini wewe?
Mm-hmm.
Inakuhusu kwa sababu ni maamuzi yao.
Ni kweli.
Wacha waishi jinsi walivyopanga, wasonge mbele. Wewe mtu akiingilia ndoa yako, by the way, utahisi vipi?
Mm-hmm. Utahisi vipi? Ndio. Utahisi vipi?
Ingoje ndio wamechagua kuweza kunyamaza, lakini imezidi.
Ndio.
Jamani, hata neema ya Mungu kusoma Romans, Warumi.
Ndio. Ndio.
Warumi, hebu tusome hii fungu bwana mzee wa kazi.
Wacha tutafute.
Warumi 7. Warumi 7.
Mhm.
Nataka nikufungulie hii andiko. Hata ujue pia hata Mungu anasema kuna wakati anapeanga watu nafasi.
Umesema Warumi
7:7. Soma Kiingereza na pia Kiswahili itakuwa vizuri sana.
wacha ni Warumi 7:7.
Mm. Yes.
Nikisoma kwa lugha ya Kimombo inasema, what shall we say then?
Yes. Mhm.
Is the law sin? God forbid. Nay, I had not known sin but by the law, for I had not known lust except the law had said, thou shalt not covet.
Kiswahili kinasema hivi, ambayo ni lugha ambayo mimi napenda sana kuliko hata Kiingereza.
Mm-hmm. Ndio.
Kiswahili kinasema hivi, tusemeje basi?
Mm-hmm.
Torati ni dhambi?
Mm.
Anakataa, anasema hapana.
Si dhambi.
Anasema walakini
Mm-hmm.
singetambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua tumaini kama torati isingekuwa.
Mm-hmm. Mm.
Kumaanisha pasipo sheria hatuwezi kujua makosa yetu.
Sheria, ndio. Kweli.
Nitajuaje na mtukana mwenzangu pasipo muhimu wa hii sheria?
Ndio.
Mimi naomba hii sheria ingekuwa hata jana, ingekuwa hata ile miaka ile, ili watu wajue katika mitandao kuna sheria za kwake.
Mm-hmm. Ingawaje huwa najiuliza sana enzi zile za zamani, nikijaribu kuangalia enzi za mababu zetu, kumtusi mtu haswa aliye kwenye cheo fulani ama mkubwa ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyiwa matambiko ili hasira iweze kutoka ndani yake.
Mm. Mm. Yes, yes. Umegonga ndipo.
Umenipata?
Umegonga ndipo sasa nakwambia.
Lakini hivi sasa watu tumesahau yale maadili.
Mm. Mm.
Ndiposa mimi bado narejea tu pale pale nilipoanzia awali ya kwamba wazazi wengi hivi sasa wameachilia watoto wao wanafanya tu mambo jinsi wafanyavyo nini, jinsi watakavyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Unaamka tu hivi na kutuzi tu ndoa ya mtu.
Ndio.
Unaamka tu hivi maumbile ya mtu, jinsi anavyovaa, vile anavyokula, vile aliongea, kusema kwake, wewe kwako inakuwa nini?
Ni kweli. Ni kweli. Mhm. Mhm.
Kicheko na furaha
Ndio. Kwa huyo mwingine umemuumiza.
kutoka ndani.
Brian, tuchukue simu.
Yes. Tuchukue simu za msikilizaji pale.
Ndio, tupate maoni ya msikilizaji.
Msikilizaji, nambari zetu ziko wazi, tungependa kuweza kusikia jamani, wazo la kwako ni gani?
Mhm.
Wakati wa kuweza kuchangia mada ni sasa hivi.
Ndio.
Usiongoje nimeweka wimbo alafu kuja kanipigia simu.
Alafu apige simu.
Inakuwa vizuri kuweza kupata kufanya kazi yangu kwa ngumu.
Ama ili wajipange, ningependa uweke wimbo.
Naomba item moja safi tu.
Umenipata? Ndio.
Mhm.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, kwanza kuna wimbo huu unaitwa sijui, anasema Majina Matamu.
Mm. Mm. Mhm.
Ya Calvary, ni Calvary Ministers ama Calvary Messengers nadhani kutoka yale maeneo ya, ndio, maeneo yale ya Nakuru.
Baya kwa ya gani? Majina matamu. Nakuru.
Kisha tukirudi msikilizaji, utakuwa unasema nasi moja kwa moja 0796500400 uweze kuzungumza nasi msikilizaji, ili uweze kutuelezea kabisa, utuelezee, je, wewe unaona hii sheria imekuja kwa wakati unaofaa au imechelewa?
Itakuwa wazi. Au sio? Yes.
Jina langu ni Orina Junior.
Mimi kaka Brian M.